Hivi shemeji yuko wapi? I remember the last time nilikuja hapa peke yako. Oh, vipi tena Zuena? Zuena, ukumbuka Zuena Diamond yule? Sasa huyu ndo ilikuwa chuma yake. Wakatambulishana mpaka home.
We. Ni huyu?
Huyu ndo walitambulishana mpaka nyumbani kabisa unajua.
Ah, hongera sana bwana. We.
Ah, alimpeleka nyumbani akatambulisha ukweni.
Ndo huyu kumbe, ndo huyu.
Umemuona eh?
Bwana, za dada endeleaje dada? Dada yuko vizuri?
Ah, yule bibi siko naye sasa hivi.
Ah.
Nilikuja kushtuka kumbe mkubwa sana.
Ah, we.
Ah, mkuu
Kaka lingia kaka 18 ambayo.
yeye uligundua ana age gani tofauti na ya kwako?
Ah, sasa unajua sometimes mtu anasema miaka yake, lakini ukiangalia ngozi na namna ngozi ndio inasemelea.
Kama imeenda hivi. Kwani kuna ubaya kudate mtu ambaye amekuzidi umri ambulance as long as unampenda?
Ah, kuna wakati sio nyama wala nini.
Sasa ulipenda kaka?
Au
Ah, sasa unajua yani vitu vingine unajua unakutana navyo, hujai kuona kuna kitu umefanya afu baada ya muda unashangaa. Hivi nilifanyaje fanyaje?
yaani upo katikati ya penzi ndo alikuwa.
Ilikuwaje kwaje? Hata watu wanakuambia, ah, hivi nimeendaje? Wewe hujai kujiuliza mkuu wa kazi?
Ah, hiyo sija.
Hujai kutana na situation hiyo, yani umeenda sehemu afu baadaye una hesabu zilipigwaje hizi?
Ah, mimi una sita hapa. Kaka ana ujasiri.
It happen, unajua it happen.
Ana ujasiri sana.
So, kwa hiyo
Na inatutokea wanaume wengi, sio mimi tu.
so sababu let me take you back. Sababu ya kutemana na Zuena ilikuwa ni age au kulikuwa kuna other issues? I remember the last time uliniambia one of the reason kwamba alikuwa sio anakuzunguka na nini na vitu kama hivyo. That the reason au kuna nyingine pia?
Ah, sasa kwenye kuzungukana nafikiri ni vitu vya kawaida sasa hivi. Sio vitu ambavyo tunaweza tukavichukulia kama sababu ya kuachana. Kwa sababu kwa asilimia kubwa wanawake wa Dar es Salaam hawawezi kuwa na mpenzi mmoja.
Oh yeah?
Yani kama kuna mtu yupo huko ana mpenzi wake Dar es Salaam ajidanganya mimi nina demu wangu, ajue ni demu wetu.
Eh. Ah,
Ushaelewa?
Ah.
Kwa hiyo mimi sijawahi kufikiaga hatua ya kumwacha mwanamke kwa sababu kanicheat.
so reason ilikuwa nini exactly?
Ni vile tu feelings kwamba sio unyama wala nini. Unakuta ile unaenda naye sehemu afu kama design vitu havikai hivi.
Havikai sawa.
Kama Mswahili sana hivi.
Yeah, kodi tu haziendi, kodi zangu
Au fame ilikuwa kubwa kidogo.
Au labda fame ilikuwa kubwa sana, yani yeye maarufu.
Hamna, nafikiri pia unakuta speed tunatofautiana tempo. Mimi naweza kawa naimba R&B, wewe unaimba singeli.
Ndio.
Kwa hiyo tukikutana hivi mwanangu ni kama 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 ni vitu haviendi.
Hamwezi kupiga collab kabisa.
Kwa hiyo nafikiri yeye alikuwa na singeli, mimi nilikuwa na tempo ndogo.
Ah,
Kwa hiyo tukikaa
Da.
Zuena alikuwa na speed sana.
hivi vile singeli ile, si unajua?
Ah, zona inaonekana. Ile mama ni hatari. Ile mama yule akaka anake kumwacha.